Maana mahali ambapo tumeanzia na mahali ambapo tumefika, kama sio mkono wa Mungu hatungeweza. Mimi mwenyewe napokaa chini tafakari umbali huu, kama sio Mungu haingewezekana, lakini kwa sababu ya Mungu yeye ana uwezo. Sema amen. Kuna wale wanashangaa kutuona tena, na kuna wale walikuwa hawajui kama tuko around, lakini tunashukuru Mungu. Sema amen. Naomba tu usalimie jirani yako, mwambie Mungu anakupenda sana. Kwa hali zako zote Mungu atakutetea. Amen. Ambia jirani yako kwamba hali zako zote Mungu atakutetea. Kila njia ambayo unapitia yote Mungu atakuwa mtetezi. Halo? Wakati mwingine achilia Mungu afanye kazi ama akuongoze. Kuna kitu nilisema kwa mwezi wa 8, nataka nikukumbushe kidogo kwa sababu watu wengi hukaa kusahau vitu haraka sana. Nataka nirejee, tukianza huu mwezi nilikupatia msingi gani ama nilikuambia nini katika mwezi wa 8? Tulipoanza huu mwezi wa 8 kuna vitu nilikwambia. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ya kwamba mwezi wa 8 huu ni mwezi wa ukamilisho ya vitu, mwezi ambao unakamilisha mambo ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nifanye hivi mkono sema tu amen. Amen. Waimbaji, mnaona huyu mwanamke anakaa hapa mbele. Naona kuna kitu kiko ndani mwake ya uimbaji. Naanza kumsukuma inamleta. Na niliwaambia mtaanza kuona.
Amen.
Sasa kuanzia next nampatia mic. Hello? Yes. Na mimi nashukuru Mungu analeta waimbaji.
Amen.
Karibu mimi na nilisema huu mwezi wa 8 ni mwezi wa ukamilisho wa mambo ambaye tumekuwa tuking'ang'ana. Na nilisema ni nambari nzuri sana kama wewe ni mchezaji, unajua kwamba nambari 8 ni namba ambaye watu huwa wanafanya nini? Mashambulizi. Na nikakwambia kwamba kwa huu mwezi wa 8 usifanye mchezo. Ambia Mungu ya kwamba lazima kila kitu chako kipatikane. Kwa hivyo kuna wale watu ambao wako katika moyo na wanapiga pitia nguvu kufaulu, lakini kuna wale wanasembea. Unajua kuna msemo mmoja huwa inasema kwamba kwenye safari ya mamba hapakosi nini? Chameni walimu wako hapa, mata msimuko hapa. Hiyo sijawahi sikia. Hii nimesikia leo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata vijana wenye umetoka shule jana mjui. Eti kwenye safari ya mamba hapakosi nini? Haya, wacha nikwambie kwa Kiturkana. Kwenye safari ya mamba hapakosi kuna jamaa anaitwa Ekanakana. Huyu ni nani huyu? Anakana. Mimi naita Ekanakana. Pole umesikia. Huyo mnyama ni nani?
Burumukenge.
Kwa Kiswahili anaitwa nini?
Burumukenge.
Eh?
Burumukenge.
Anaitwa nini? Asante. Sema amen. Huyu anaitwa Burukenge. Kwa hivyo mali mamba inatembea ikiwa kwenye safari yake, Burukenge naye anatokeaga anakaa ndani kwa sababu anakaa kufanana nini? Mamba. Kwa hiyo hata wakileta chakula wataweza mpatia wakifikiria ni mwenzao, kumbe ni Burukenge. Na hapa hakuna neno. Hata kwenye imani, katika nyumba ya Mungu, wengi waliingilia mlango ya nyuma, tunaona wanachinja wa Kristo, kumbe hapana, sio wetu, wameingia kibahati mbaya.
Fuatilie vizuri kabisa ili Mungu akaweze kufanya kazi kubwa. Wacha niharakisha kwa sababu kuna mali pia inatakana hii injili iende. Haya, acha turudi kwa ujumbe wa leo. Na mimi kwa neema ya Mungu, asante sana Joseph na Itanyanga, Mungu akubariki. Wewe ndio mpokoti mzuri kabisa, wewe unanifuatilia mpaka ibada imekwisha. Mwanajeshi ni ndugu wa nguvu sana. Ukiangalia kwenye peji yetu nimesema kwamba omba mpaka uone majibu yako yamejibiwa. Watu wengi wanakata tamaa kabla Mungu hajajibu. Kabla hujajibiwa, wewe ni kulia tu, wewe ni kuomboleza, yani kila wakati unalia tu. Lakini sikulinge mawe. Najua naweza kulinga mawe na leo ni mchango, usilete pesa. Sasa wacha nikubombeleze kwa leo hii utoe pesa. Fanya hapo hivi mkono. Ah, mimi sikuachi, mimi nakupika tu.
Amen.
Biblia inasema nini? Luka Mtakatifu 11 mstari wa 9. Maandiko yanasema kwamba nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Narudia tena, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tukiangalia hapa chini inasema moja ya silaha kubwa ambayo shetani hutumia dhidi ya waumini ni kuwafanya wakate tamaa kabisa kabla ya majibu yao. Watu wengi wanaanza kukata tamaa, wanawacha kuomba kwa bidii, lakini baada ya kuona kimya na kuchelewa na vikwazo vinavyotokea katika maisha ya mtu, mtu huanza kufika mahali akaona Mungu alimwacha. Lakini kuna kitu nataka nikwambie na unisikilize makini sana. Tumekuwa na tikoni yangu mahali tukaingia, wakati mama mmoja alikimbia kabisa akatulaki vizuri sana kutuingiza kanisani, na sauti ikaniongeleza tu, mama akinisalimia mkono akaniambia, rudi kanisani, enda uhubiri. Kama ni wewe ungefanya namna gani? Nilikuwa nimeandaa jibu yako ahubiri, lakini nimeambiwa rudi. Nikatuma tiko, nikimbia haraka nitie mchungaji wa hii kanisa mwenye amenialika. Sema amen. Nikamwambia my friend, hii mkiendelea ibada imbeni kabisa, mtoe ushuhuda saa ya mahubiri mtaniita. Lakini nimesikia sauti imeniambia nisiharibu maneno mahali nitoka. Na nikapendua gari. Ndakuwa nauliza Mungu kwa sababu gani? Nimesema ya kwamba katika safari ya mwanadamu imejaa mambo mengi. Kwenye maisha kutaweza kuwa na mambo mengi. Katika kutembea kwetu kutaweza kuwa na mambo mengi. Kwa kazi yako utaweza kuwa na mambo mengi. Lakini kuna kitu kimoja nataka ukitambue. Kukaa safi. Sasa hapa nataka uangalie neno ya kwanza, number 1. Kiangalia kwa page yetu ya church inasema Yesu alitufundisha kuomba mpaka tupate. Luka 11:5-8. Yesu alitoa mfano wa mtu aliyekwenda kwa rafiki yake usiku wa manane kuomba mikate. Mwanzoni hakujibiwa, lakini kwa sababu hakukata tamaa wala hakuacha kubisha, rafiki yake aliamka na kumpa kila alichokuwa anakihitaji. Kwa sababu gani? Aliendelea kusumbua, akaendelea kupisha mlango na akaendelea kusema kwamba anahitaji msaada. Wakati unapoendelea kuomba kitu usichoke. Wakati unapoendelea kumwita Mungu usiwahi choka. Nilikuwa naambia rafiki yangu mmoja leo, nimeshangaza wapendwa, usiwahi choka kuhubiri Injili na usiwahi choka katika huduma, katika kila kitu. Nakwambia kama mtoto wangu, kwa sababu leo asubuhi ya leo kuna kitu kimoja kimefanyika kwa maisha yangu ya ajabu sana. Mama mmoja alikuja nikiwa kwa lunch hour. Ndio huo mnaniona ya kwamba mimi na lunch hour mimi ni ndugu na dada. Hiyo maombi sipendangi ya nyamazi.
Kuna mama mmoja kutoka Kampala alikuja akapona katika ndani ya nikiwa Malaba. Na kumbuka ni miaka 15 iliyopita. Huyo mama akaenda akapotea kabisa, akaenda mpaka Kampala. Kumbe alienda akahifadhi namba yangu mahali. Sasa huyu mama ameenda wakati alipona, akakuja kutafuta namba yangu, akapiga haingii. By the way, namba ya zamani ilikuwa haifanyi kazi. Kwa hivyo amenifundisha leo namba zangu zote mpaka za zamani nimeziweka on ili watu wasipotee. Kumbe kuna baraka huwa napoteza. Watu wanatafuta mimi hawanipati.
Amen.
Leo asubuhi huyo mama akatuma mtu, na huyu mtu ni jirani wangu kule Malaba, na hata hajijui. Akamwambia enda mpaka mahali inaitwa Chairosi, kuna mtu anaitwa Pastor Muyala, tafuta huyo mtu, na akampatia bahasha, pelekea hii bahasha, sema amen. Na ikishamfikia mwambie anamhitaji Kampala nyumbani. He! Na unajua huyo mama alikuwa ameishi miaka mingi akiwa anateseka. Tukiomba na yeye ndoa yake ilikuwa imevunjika. Lakini saa hizi yeye ni mke ya minister Uganda. Hata mimi nimeshangaa. Bwana asifiwe. So wakati amepea huyu mtu akamwambia enda na nataka niongee na yeye. Huyu mtu amekuja akafika nyumbani kwangu Malaba pale Uzere, akapata mke wangu. Baada ya kupata mke wangu, Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Cancel alafu anza tena upya. Badilisha pia, angalia kuna kuonyesha. Choice kichwa ni kigumu kweli. Nimesema badilisha hivi. Yes. Alafu utaicancel ama kucancel au hujui. Angalia mahali wameandika finish. Maliza huyo jamaa. Sawa sawa. Sema amen. Simama tu hapo nikufundishe. Sababu hiyo ni kazi yako. Toa kichwa sasa unanizuia. Haya, finya tano. Tano. Aha, finya pale video. Achana na hiyo, finya ile ya katikati ya kwenda kwa video juu. Hapana, pale katikati. Finya hapo kidole. Haya, ngoja kwanza. Sema amen. Haya, call live. Usinisumbue tena na unilipe mshahara wa kufundisha. Sema amen. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kufanya mambo. Alipofika kwangu akapata mke wangu akamwambia nimetumwa natafuta mtumishi anaitwa Muyale. Mke wangu akamwambia ndio. Alikuwa anataka kuingia kwa kanisa. Akasema nimepewa barua yake kutoka Kampala na mama mmoja anaitwa Alice hapo Kampala. Mke wangu akashutuka akakimbia kwa nyumba. Akaona hii pengine ni mapepo ile wanatumiaga watu Jumapili. Akakuja akanipigia simu akasema wewe mwenyewe ongea na huyu mtu. Nikaongea na yeye huyo, tulipomaliza kuongea naye akasema hakuna kitu nimetuma hapa na Mungu ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Halo?
Yes.
Kumbe yule jirani yangu ni mfanyakazi kwa hiyo boma. So amepewa tena mamlaka, amri na bosi wake kwamba na hiyo ndio kanisa unaenda kuomba. Ukifika nyumbani, enda beba familia yako iende kwa hiyo kanisa. Na kama haiendi kwa hiyo kanisa na kufuta kazi. Mimi nikashindwa leo mambo gani nafanya? Jamaa akaambia mama basi, ndio hiyo basi akatoka. Mke wangu akaniambia wametuma hapa basi. Nikamwambia angalia ndani ni kitu gani? Akasema ni pesa ya Uganda. Sema amen. Halo, nikamuuliza ni pesa ngapi iko ndani? Akaniambia 700,000. Hiyo ni ya Uganda. Sasa msishangae. 700,000 ni karibu milioni 1. Sema amen. Nikamwambia sawa, wewe weka hiyo 700,000, wewe ingia kwa kanisa. Akasema sawa, acha tuende tuombe. Na mgeni ati amesema anarudi. Kumaliza tena nikaanza kupata simu, nikapata mwingine nilimwombea, kumbe hapo Zambia. Naona tu message inaingia. Ananiambia tuko wazimu, utaingia tati kwa kanisa? Nikamwambia ndio. Ati hapa Zambia pia hata sisi tunaingia kwa kanisa. Anasemaje? Tuombee sana. Nikamwambia amen, nikakata. Kidogo tena akapika. Akaniambia niko na kuandalia tikiti, nataka ukuje Zambia. Sasa mimi nashindwa nini kinafanyika. Nikamwambia fanya haraka. Sasa usinizuie. Nimefika mahali saa ya kukula matunda, wacha tu niende nikule. Maana miaka Ilikuwa ya mateso, ya kuumia. Unajua nini, mtu wa Mungu? Kuna wakati utaweza kuteseka, kuna wakati utaweza kuumia, kuna wakati utaweza pata mateso katika hii dunia, na kuna wakati Mungu anaachilia nini? Neema. Mwezi wa 8 nilisema pambana, tembelea kwa neema, Mungu aendelee kukuinua na Mungu aendelee kukupigania jamani. Tuseme amen. Ndio mimi nimeshangaa. Leo imekuwa siku ya neema. Tumefika namba ngapi? Nisaidie. Usee imekuja. Wale mko kwa peji cha namba 2, Danieli hakuacha kuomba mpaka majibu yakamfikia. Kumbuka Danieli ni mfano mkubwa wa mtu aliyedumu katika maombi licha ya upinzani. Yeye ni mtu ambaye alitupwa kwa tundu la simba, simba ikamzunguka, watu wakawa wamempiga vita, watu wakawa wamemwongelea mambo mabaya, lakini kwa neema ya Mungu akamtoa kwa hiyo shida, akamsimamisha tena imara. Hii inamaanisha nini mpendwa? Licha ya mateso, licha ya kusumbuliwa, licha ya yani mambo ya dunia kukugonga, wewe simama tu imara. Ngojea. Ngojea. Kuna kitu kitakuja kumea. Kuna kitu kitakuja kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usichoke. Danieli hakunyamaza. Walipompika Mungu akafanya kazi. Nashukuru sana, anaitwa nani? Dorcas. Nilijua kwako bwana. Juzi nilijua mpaka Goma mahali uliko naishi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu kweli ni mwema ambaye anafanya kazi kwa neema yake iliyo kuu, anatuonekania na anatenda yaliyo makubwa kwa jina la Yesu. Na nimeona wale wanaotufuatilia online, mahubiri ilikuwa imeruka, tulikuwa kwa samani, acha niwawekelee kwa yale wanaendelea ili usisumbukane. Lakini hata kama Mungu alikutoka akakuleta pande hii kweli, sababu kutoka kwa barabara kwenda kwako ni mlima kama unaenda mbinguni. Hapa tena ndio sababu tena unatafuta milima. Nilijiuliza maswali mengi. Tori kwake ni mlima hivi, alafu tena mahali anaenda karibu na Kamarese. Hii mama namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie, Mungu asimame na wewe, na nakuombea kibali cha Mungu kikaanze kukuangazia maishani mwako. Hata kama umeng'ang'ana, kuna mtu mimi najua umeng'ang'ana. Usifikirie Mungu ajue shida unapitia. Anaijua vizuri sana. Usifikirie matatizo yenye unapitia Mungu ajui, anajua vizuri sana. Lakini nataka ujue ya kwamba licha ya kung'ang'ana, kuna wakati utaanza kupumzika. Mungu atakuondolea hiyo milima tu. Utaamka asubuhi shida zimeondoka, utaamka asubuhi matatizo yapo, utaamka asubuhi kila kitu kimeenda sawa, utaamka asubuhi yani ni vicheko peke yake. Mtu wa Mungu, Mungu hawachingi mtu. Mungu hawachingi mtu. Mimi niko na hiyo ushuhuda. Nataka nikuhakikishie tu leo ya kwamba Danieli akiwa anaomba, watu walianza kuona ya kwamba ukweli huyu mtu lazima tumumalize. Unajua tunaishi na maadui. Na maadui nilikwambia siku moja hawaishi mbali. Tuko na wao. Tunaishi na wao. Tunatembea na wao. Tunakunywa na wao. Wako na sisi. Wanatuambia mambo ya ajabu. Wacha tuone atafika wapi. Wacha tuone atafanya nini. Angalia Danieli 6:10 nasema, akapiga magoti mara tatu kwa siku, akaomba na kumshukuru Mungu wake kama alivyokuwa akifanya hapo kwanza. Baadaye tunaona kwamba tangu siku ya kwanza Mungu alikuwa amesikia maombi yake. Mungu hakumwacha, Mungu alitembea na yeye akaanza kumuinua. Hii inamaanisha nini mpendwa? Licha ya upinzani, songa mbele katika maombi. Songa mbele kwa kile kinye unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, usiache kuomba mpaka umpate Samueli wako. Kuna wakati nilikuhubiria hii ujumbe, umepata Samueli wako. Uliza kwa jirani, umepata Samueli wako? Kuna wamama hapa wengi mlikuja maombi mkaniambia kwamba mabwana wanawapiga kama dramu ya kanisa. Wanawakimbiza mangumi kila siku. Hata mimi babangu alikuwa anakimbizanga mama kama paka.
Shangaa nini imefanyika hawa watu kila Sunday. Kwanza shetani anaongojanga wakati ya lunch. Saa yenye ukali imeiva ndio hawa watu wanaanza kupikana. Kwa hivyo mnakosa amani. Homa hamwezi kula. Ama inaongoja saa ya jioni. Umepika sapa na kanyama ama kasamaki kako. Saa yenye umeweka huko anakuja anasema leo hakuna kukula. Hey, na tuchepanga kufunga chameni. Nini mbaya? Watu wanaanza kuteseka. Lakini wacha nikwambie mpendwa, Yesu alipoingia kwa boma la nyumba, leo hii mama yangu ni mhubiri, ananga kelele. Baba yangu mwenye alikuwa anakimbiza sisi, Mungu alimchukua akamweka kwa store. Yeye anakaa wakati hana kelele, mama naye amekaa kwake hana kelele, kila mtu ako na amani. Hata hii kelele yako Mungu atakuondolea tu, ako na njia nyingi ya kuiondoa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wamama, mnakumbuka imekuwa juzi Sunday iliyopita, sikuambia hii kitu, msifikiria sikujua. Kuna mtoto wapi mama kanisa? Kuna mtoto stima ilitembelea Sunday. Na uliambia kwa wengine? Ama ulikuja wewe ukanyamaza? Haya. Mara kwa mara nimekuwa nikiwaambia msiingieingie kwa hizo masoketi. Itakula. Lakini mama kanisa Sunday aliweka kwa nduru, sijawahi ona akilia. Kitu Jumapili nilisikia sauti yake. Halo? Lakini nataka niwasaidie kitu kimoja. Ikikuwa bahati mbaya umeingia mahali stima iko na umeona imeshika mtoto, wewe usiende kushika huyo mtoto. Kama uko na kiatu umevaa kama hii yangu, piga yeye na mguu, usishike yeye. Konga yeye kabisa.
Kabisa.
Si nimekusaidia kidogo? Usishike yeye mkono. Ukishika inachapa nyinyi wote. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia hivyo kwa sababu kuna mahali iko open hapa na nimejaribu kuongea lakini watu hawasikii. Hawasikii. Sasa katika maombi yako nataka ufanye kwa neema iliyo kuu, Mungu anayeishi, Mungu ambaye ni mpiganaji, Mungu ambaye anatawala kwa ukuu wake, Mungu ambaye ametuahidi mambo mazuri, hata leo angali ananena katika mtu ambaye amefungua moyo wake na ako tayari Mungu kumtembelea. Namba 4, kuna vitu naviruka, nakuja kupitia hapa vizuri polepole. Namba 4 inasema unahitajika usiache kuomba mpaka uipate. Yaani katika maombi yako usije ukaiacha hata siku moja. Hakikisha umeomba kwa nguvu zote, kwa akili yote na kwa imani yote mpaka Mungu aweze kufanya kazi. Mtu wa Mungu sema amen. Nataka uangalie namba 5, inasema unahitajika mume au mke usiache kuomba mpaka Mungu akupe kwanza sahihi. Kuna wale niliwaambia hapa Sunday. Mimi najua kuna wengine mko na wanaume na sio wenu. Mimi najua. Na hata nikwambie uache, hata utahama hii kanisa. Kwa maana haka mtu kamekulisha sijui nini. Lakini Mungu akiangalia anaona unaishi jinsi. Hapo nimeona mmeniangalia sana. Hapo kuna maneno. Hapo kuna maneno. Sema amen. Okay, endelea kuishi na yeye. Hata mimi sikukuwa na haja kuambia uache. Maana ukiacha sitakupa bibi wala sitakupa bwana.
Amen.
Kuna wengine wanakutana wanasema nenda baba nipe bwana. Mimi sipeanangi mabwana, sina stock. Hata hiyo ujinga saa zingine akili yako inakaa hapa vizuri. Jumapili iliyopita nilikwambia kwenda tembea soko, pita huko chini kambi punda zunguka. Acha kumsumbua hapa. Kikutana na makanya yako niletee hapa. Ndio niseme Mungu nimeona amepata mtu. Sasa unakuja kuniambia umeona hapo wapi? Kwa mwingine hata aliniandikia hapa message, naweza soma. Ati hapo kwa kanisa yako hujaona mtu. Yaani mimi nikupee bwana, alafu fika huko mkipigana useme bishop alinipea hii shida.